Sasa Uganda ambayo inazidi kulaumiwa kufuatia vifo vya raia zaidi ya 50 katika ghasia za kampeni za wiki iliyopita. Tamko la waziri wa usalama Jenerali Elly Tumwine limetawala kwenye vyombo vya habari hasa pale aliposema polisi wana haki ya kuua. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel anaarifu.
Police has a right to shoot you and kill you.
Polisi ina haki ya kukupiga risasi na kukuua ikifika kiwango fulani cha fujo. Nirudie, wana haki kukupiga risasi na utakufa bure.
We say onawaya adui kabla hajakuwahi.
Tamko hilo la waziri wa usalama Jenerali Elly Tumwine alilotoa akiwahutubia waandishi habari limegusa hisia za watu mbalimbali ikiwemo viongozi wa kidini na wajumbe wa mataifa ya kigeni. Wanafasili tamko hilo kuwa miongoni mwa maagizo waliofuata polisi na majeshi katika kudhibiti ghasia zilizozuka kufuatia kukamatwa kwa mgombea urais wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Bobi Wine ambaye amerejelea kampeni zake hii leo amesema,
I want you to remember that the violence that armed
Nataka kuwakumbusha vitendo vya kikatili vinavyofanywa na polisi na majeshi ni ishara ya wao kuogopa na kuwa katika wasiwasi, na ndio maana tunawaambia hatutapoa.
Na hizi hapa ndio kauli za watu mbalimbali kuhusu ghasia za kampeni na uchaguzi.
Pande ya government wale wanapiga kampeni kama kawaida, lakini ukirudi kwa pande ya opposition hao jamaa wanawatisia vibaya sana.
Kila mahali Honorable Kyagulanyi wanamshindisha, ndio naona watu wana strike, na wakistrike jeshi inatoa nguvu mingi sana.
Katika mahojiano na DW, Jenerali Elly Tumwine amesisitiza kuwa vyombo vya usalama vitaendelea kukabiliana vilivyo na yeyote atakayethubutu kuvuruga amani na kuharibu mali za watu kwa madai ya kutaka haki zao.
Tuko tayari kuhakikisha kwamba watu wa Uganda hakuna mtu atakayevuruga amani na usalama wa Uganda. Hakuna, kwa sababu tumekuwa tunatayarisha, tunaongeza nguvu na uwezo wa forces za kwetu zote.
Upande wa upinzani unashikilia kuwa wao hahusiki hata kidogo katika kuwachochea wafuasi wao kushiriki ghasia kama njia mojawapo ya kupata kuungwa mkono. Hii ni kwa sababu wanafahamu itakuwa fursa nzuri kwa vyombo vya usalama kwa hujumu. Aidha, wameelezea kuwa hawawezi kuhakikisha kuwa ni watu 200 tu wanahudhuria mikutano yao, ila polisi ibebe jukumu la kuongoza wananchi kwa amani kutii kanuni hiyo. Wakili na mwanasiasa Asumani Basalirwa amesema,
Tunaomba polisi, kama tunaenda fasi yoyote, polisi ekuje efanye kazi yake na sisi watu wache tufanye kazi yetu.
Polisi imeendelea na kamata kamata ya watu wanaotuhumiwa kuhusika katika ghasia hizo ambapo watu 50 hivi walipoteza maisha yao. Ijapokuwa polisi inasisitiza kuwa waliofariki kutokana hasa na makabiliano na vyombo vya usalama ni 45. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.
Na baada ya kusikia ripoti hiyo, mwenzangu Daniel Gakuba anatoa maoni yake kuhusiana na hali hiyo, akisema ghasia zilizotokea wiki iliyopita nchini Uganda na nguvu kupita kiasi zilizotumiwa na vyombo vya usalama kuzizima ghasia hizo ni ishara tosha kuwa Waganda wamemchoka rais wao Yoweri Museveni na tamaa yake madaraka isiyo na kikomo. Lakini wakati familia nyingi zikiwa bado zinaomboleza wapendwa wao waliouawa katika ghasia hizo, Museveni ameshindwa hata kutamka maneno ya kuwapa pole na kutoa wito wa amani kwa nchi yake.
Kwa mujibu wa takwimu rasmi za polisi ya Uganda, watu 50 waliuawa katika vurugu hizo zilizofuatia kukamatwa na kuwekwa rumande kwa Robert Kyagulanyi, mwanamuziki aliyegeuka mwanasiasa akijulikana zaidi kwa jina lake la usanii la Bobi Wine. Wengi wa wahanga hao walikufa kwa kupigwa risasi za moto na maaskari waliovalia sare na wengine wakivaa nguo za kiraia katika kile kinachotazamwa na wafuasi wa Bobi Wine kama mkakati wa chama tawala wa kulikandamiza vuguvugu lao la upinzani linalokuwa kwa kasi. Bobi Wine ni mgombea wa urais kupitia chama chake cha Jukwaa la Umoja wa Kitaifa UNP, anayeonekana kuwa kitisho kikubwa dhidi ya utawala wa muda mrefu wa Rais Yoweri Museveni mwenye umri wa miaka 76 ambaye yeye anawania muhula wa sita mamlakani. Sababu ya kukamatwa kwa Bobi Wine mashariki mwa Uganda akifanya kampeni wiki iliyopita ilielezwa na polisi kuwa ilitokana na kukiuka masharti ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Kushikiliwa kwake rumande kwa siku mbili kulizusha ghadhabu kubwa nchini kote Uganda, nje kabisa ya mji mkuu Kampala, ambao kawaida ni ngome ya upinzani. Hasira hizo zinatosha kuwapa onyo Museveni na wafuasi wake kwamba hatimaye Raia huchoshwa na hila zote zinazotumiwa na utawala wa kiimla na husimama kidete kupigania haki zao. Katika nyakati kama hizi za misukosuko ya kitaifa, Museveni angeonekana mstaarabu kama angejitokeza na kuwapa pole waliofiwa, kukemea ukandamizaji wa polisi na kutoa rai ya maridhiano ya kitaifa. Badala yake, hulka ya rais huyo ambaye zamani aliongoza kundi la waasi yumkini ilimfanya adhani kuonyesha moyo wa kujali kunaweza kumwonyesha kama mtu dhaifu. Alichokifanya wakati wa kampeni yake baada ya ghasia hizo ni kutishia kuwavunjavunja wale aliosema wanawatisha wafuasi wa chama chake cha NRM na wanaotumia lugha ya matusi kumlenga yeye. Museveni alisema wamejidanganya sana kuingia katika uwanja wa mapigano ambao amesema ni eneo analolimudu vyema. Majibu yake hayo yanadhihirisha yale aliyowahi kuyasema katika mkutano wa chama chake kwamba yeye siyo mtumishi wa Waganda na kuongeza kuwa anayoyafanya yote ni kwa maslahi yake binafsi. Alipoingia madarakani kwa mtutu wa bunduki mwaka 1986, Museveni alisema tatizo la Afrika na la Uganda sio watu wake, bali viongozi wasiotaka kuachia madaraka. Naamini kuwa hata ye mwenyewe wakati huo asingeamini kwamba miaka 34 baadaye angekuwa bado anatumia bunduki kuwanyamazisha vijana waliozaliwa akiwa rais, ambao kosa lao kubwa ni kutaka mabadiliko kupitia njia ya kidemokrasia.
Na tunaelekea sasa huko Ethiopia. Kitisho bado ni kikubwa, msikilizaji, hasa baada ya waziri mkuu Abiy Ahmed kutoa masaa 72 kwa vikosi vya Tigray kusalimu amri kabla ya jeshi.